Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa, mtu wa Mungu. Karibu sana katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo hukujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, huku lengo haswa ni kuhakikisha kwamba kabla ya majukumu yetu yoyote yale tunapata nafasi ya kuzungumza na Mungu wetu, kumwabudu, kusoma neno lake, lakini pia kupata nafasi ya kumuomba ya kwamba akapate kutuongoza katika maisha yetu kwenye kila siku tunayoishi. Let me tell you, mimi na wewe tumebarikiwa. Oh yes, tumebarikiwa sana kuiona siku hii ya leo, na tumebarikiwa sana kuona wiki hii mpya. Listen, kuna watu wengi sana walitamani kuiona siku hii na wiki hii, hawapo tena duniani. Wengine wamekufa kwa sababu ya ajali, magonjwa, wengine wamejiua, wengine umri tu umewatupa mkono na hawakuweza kuona siku hii ya leo. Lakini mimi na wewe tunaishi, si kwamba sisi tu wema sana, you know that. Si kwamba sisi tumetenda mazuri hata Mungu akachagua kutupatia nafasi ya kuishi. Sio kwamba sisi tunaomba sana ama tuna jambo lolote zuri zaidi la kutofautisha sisi na wao. Tupo hai kwa sababu ya upendo wa Mungu, rehema za Mungu, wema wake na mipango yake ambayo bado hajamalizana na sisi, ndio maana tunaishi. So tuna kila sababu ya kumshukuru yeye. Tuna kila sababu ya kumwabudu yeye asubuhi hii ya leo. Nakukaribisha sana. So nakukaribisha sana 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 ya kwamba tuende sote tangu mwanzo mwa ibada hii. Na naamini ukikumbuka hilo, hutochukulia kawaida ibada ya leo. Utaitazama kwa mtazamo mpya. Na kuna wengine wapo hai ndio, lakini hawana afya kama tulizo nazo. Wako mahospitalini, wanamsihi Mungu walau waweze kuwa na afya kama yako tu. So do not take anything for granted. We are blessed. Tumebarikiwa, tunaishi, tuna afya njema, tumebarikiwa, tunapaswa kumshukuru Mungu. Ninayezungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la The Eagles House ambalo liko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Una uwezo wa kuwasiliana na mimi kupitia namba yangu ya simu ya 0760602255 kwa ajili ya maombi na ushauri binafsi. Lakini zaidi ya yote, una uwezo wa kunifollow katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu kote, kuanzia Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Unaweza kusubscribe kwa jina hilo hilo la Gadiel Mpungu. Asubuhi hii ya leo ningetamani tusome kitabu cha Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na ule wa pili. Zaburi ya 125 inaanza kusema, wale wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hauwezi kutikisika, bali wadumu milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake sasa na hata milele. Amen. Mtakatifu Mungu Baba, ninasema asante sana kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa upendo. Asante kwa rehema na huruma zako. Tunaishi kwa sababu unaishi, na tunaishi kwa sababu umetaka tuishi. Ninakushukuru hata kwa niaba ya yule ananisikiliza. Wewe umetupendelea. Asante Bwana. Asubuhi hii ya leo, Mfalme amani, tumekuja kukuabudu, lakini pia tumekuja kusikia kutoka kwako. Naomba uruhusu Roho wako Mtakatifu atuhudumie. Tunatamani kujifunza kutoka kwako, tuna kiu na wewe. Tunatamani kwa dakika hizi chache tujazwe na maarifa yako yatakayotufanya tuwe na siku njema. So anza nasi Bwana na umalize nasi.
Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Zaburi hii inatukumbusha umuhimu wa kumtegemea Bwana. Zaburi hii ya 125 inatuwekea wazi ya kwamba salama yetu ni katika kumtegemea Mungu. Uzima wetu, mafanikio yetu, maendeleo yetu ni katika kumtegemea Mungu. Na anaenda mbali mwandishi, anatufananisha sisi ambao tumechagua kumtegemea Mungu, anatufananisha na mlima Sayuni. Anasema mlima Sayuni hauwezi kutikisika bali wadumu milele. Means sisi tunaomtegemea Mungu hatuwezi kutikiswa na chochote, ama hatupaswi kutikiswa na chochote. Hatupaswi kuruhusu lolote litutikise, so long as tutachagua kumtegemea Mungu. Si tunaishi duniani, my friend. Duniani kuna mengi. Natamani nikuambie ya kwamba hutopata changamoto, lakini ukweli ni kwamba changamoto zipo, shida zipo. Mswahili alisema shida ameumbiwa mwanadamu. Ni kweli kwa namna moja ama nyingine, so long as upo duniani, kwa namna moja ama nyingine utakutana na changamoto. Hii haijalishi unamwamini Mungu kiwango gani au la. Lakini unapokutana na changamoto sasa, the way una react ndio tunapotofautiana. Sisi ambao tunamtumainia Mungu tunapaswa kureact tofauti na wale ambao hawamjui ama hawamtumaini Bwana. Anasema mwandishi, tunaomtumainia Bwana tunapaswa kuwa kama mlima Sayuni ambao hautikisiki kamwe. Ya kwamba hatupaswi kutikiswa kwa lolote lile, iwe ni magonjwa, ripoti mbaya ya aina yoyote kutoka katika familia ama benka ama pale kazini kwako, umefukuzwa kazi ama mtaji umeisha, lolote lile, hupaswi kutikiswa. Hupaswi kuruhusu nafsi yako ikaingia pakanga ama ikaingia hofu kwa sababu tu unamtumainia Bwana. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, na nilipokuwa nazungumza naye mawili matatu kuhusu maisha, akanifurahisha jambo moja, akaniambia, Gadiel, maisha yako hivyo, yana changamoto sana. Alikuwa anatolea mfano wa maisha Tanzania. Anambia maisha Tanzania yana changamoto nyingi. Ni watu tu hawajaambiwaga ukweli, lakini yana changamoto nyingi. So mtu yoyote anayekubali kuishi Tanzania anapaswa kukubali kwamba changamoto zitakuwako. Kuna siku utakuwa huna pesa na kuna siku utakuwa na pesa, lakini ni maisha tu. Akaenda mbali zaidi akaniambia, unaona sehemu unaoishi, watu waliokuzunguka, familia 10 zilizokuzunguka, zote na zenyewe inawezekana kabisa zinapitia changamoto ambazo wewe unazipitia ama uliwahi kuzipitia. So hupaswi kushtua kwa namna moja ama nyingine. Inataka kufanana na kile ambacho anatuambia mwandishi kwamba ukimtumaini Mungu hupaswi kuruhusu lolote likushtue. Hupaswi kuruhusu ama hutotikiswa na lolote lile, so long as unamtumaini Mungu. Ni kweli upo kwenye shida, lakini hauonyeshi kama una shida. Ni kweli una uhitaji wa fedha, lakini you don't look like you need money. Watu wakiangalia huko nje wanaona, oh my goodness, huyu mtu amebarikiwa.
Unaendesha gari, wewe ndio unajua siri ya kwamba hata mafuta yenyewe umefanya kukopa labda pesa ili uweze kutoka na ile gari. Lakini watu wakikuona nje wanasema, my goodness, Mungu tupe maisha ya huyu dada ama huyu kaka, inaonekana na maisha mazuri. Ama watu wanapita wana admire familia yako wakisema, oh my goodness, hii familia tunayoiona online is the best family. Watoto wanaonekana wana adabu, familia inaonekana ni njema, wamebarikiwa, wana fedha labda, na maisha mazuri. Wewe ndo unajua siri. Wewe ndo unajua siri. Manake nini? Manake ni kwamba hujaruhusu jambo lolote likutikise. Uko strong kama mlima Sayuni. Kwa nini? Kwa sababu unamtumainia Mungu. Kumtumaini Mungu maana yake ni kuwa na imani naye katika nyakati zote. Si watu wengi tunaweza kumwomba Mungu tukamwambia Baba tunakupenda, tukaimba nyimbo zote nzuri za shukrani wakati mambo yako sawa. Lakini pindi mambo yanapokuwa mabaya, wengi wanashindwa kuendelea kusema Mungu tunakupenda, Mungu tunakutegemea, Mungu tunakuamini. Wengi nyimbo zinabadilika na kuanza kumuuliza Mungu, kwa nini mimi? Mbona limekuwa hili? Mbona changamoto zimekuwa nyingi? Wakati mambo yakiwa mazuri tunaimba nyimbo za shukrani na sifa, lakini pesa ikipotea unaanza kumuuliza kwa nini Mungu mimi? No, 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 no. Hupaswi kufanya hivyo. Wanaomtumaini Mungu wana ujasiri wakati wote. Daudi aliandika vizuri, alisema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, guess what? Sintoogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu naamini Bwana yupo nami. Kwa nini unasema hivyo? Gongo lake na fimbo yake vinaniongoza. So today nataka tuwekane clear kwamba tusikubali kuyumbishwa kwa lolote. Lazima tudumu katika kumtumaini Bwana, tusimame imara kama mlima Sayuni. It doesn't matter wiki hii utaface nini ama wiki iliyopita uliface nini. Always mtumaini Mungu. Always simama katika imani yako. Sikia mstari wa pili unasema hivi: kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake sasa na hata milele. Oh. So wale wanaochagua kumtumaini Mungu, Mungu haishi kuwapa ahadi ya kwamba hawatotikiswa kama milima Sayuni, lakini zaidi ya yote anaenda mbele na kuwaambia atawazunguka kama vile ambavyo milima inazunguka Yerusalemu. My goodness. Sijui kama unaelewa nini maana ya kuzungukwa na Mungu. Yaani Mungu anakuatamia kama vile ambavyo kuku anaatamia mayai yake, anazunguka, anainamia yale mayai yasipate shida yoyote mpaka yafikie kuwa kifaranga. Kuzungukwa ni sawa na Mungu amekuwekea fence ya kwamba shetani asikusumbue ama asikupate kwa namna yoyote. Kuzungukwa na Mungu ni sawa na ile security ambayo unamuona rais anatembea nayo, anazungukwa na ulinzi. That is how Mungu anaahidi kukuzunguka wewe ambaye utachagua kumtumaini yeye leo, ambaye utachagua kumpa first priority in your business, first priority in your job, in your family, in your marriage. Kila kitu kinawezekana kutimia. Kila kitu kinawezekana kurekebishika kama kimeharibika. Kila kitu kinawezekana kufanyika ukiwa na imani, kwa kuwa huyu Mungu amekuahidi, ukimtumaini atakuzunguka. So asubuhi hii ya leo, my dear brothers and sisters, nataka nikutie moyo Na nikushauri ya kwamba tuchague kumtumaini Mungu wiki hii. Tuchague kumtazama yeye Mungu tu pekee. Tusitumie akili zetu tu, tusitumie mawazo yetu tu, tuamue kwa dhati kumwangalia yeye na kumpa usukani wa maisha yetu ya kwamba akapate kutuongoza. Anasema Bwana asipoujenga mji, wale ujengao wafanya kazi bure. Na Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Kumbe haifai kufanya kazi peke yetu, tunahitaji kufanya kazi na Mungu. Haifai kufanya biashara peke yetu. We need God kufanya biashara na sisi. In order for us kuona result nzuri tunazotamani, tunamhitaji Kristo Yesu. Tunamhitaji Kristo Yesu. Na immediately tukimruhusu aingie katika maisha yetu, you will see some changes. Utaanza kuona Mungu akikuhudumia kwa namna ya tofauti. Ukianza kumtegemea yeye Mungu, utaanza kuona mambo yanaenda. See, the problem ni kwamba wakati mwingine tunategemea binadamu. Binadamu kuna sehemu atakulet down. Binadamu kuna sehemu hawafiki. Ukiwategemea binadamu kuna saa hawana pesa. Wanaweza sikuambie lakini hawana. Kuna saa hawawezi kukusaidia. Kuna mahali wanashindwa kama binadamu. Hapo wanaposhindwa ndipo Mungu anapoanzia. Na yeye ana uwezo kukusaidia from there hata ukafika mbali kule unapotaka, so long as utachagua kumtumaini yeye. Anasema niite, nitaitika, nitakuonyesha makubwa na magumu usiyoyajua. So lolote lile ambalo linakusumbua, ukimuita Mungu na kumwambia kwamba yeye ndiye unayemtumaini na upo tayari kufanya naye business, kufanya naye kazi, kufanya naye maisha, yo, maisha yako yatabadilika sana. Maisha yako yatabadilika sana. Utaanza kushuhudia vile Mungu anakuhudumia kile inapoitwa leo. So maombi yangu siku hii ya leo ni kwamba tuanze na tuendelee kumtumaini Mungu. Hata katika nyakati ambazo tunaona changamoto nyingi, tubaki katika kumtegemea Mungu. Tusiwe na second or third option. Always tumtazame yeye. Usitegemee binadamu atakusaidia, hata kama Mungu atamtumia huyo. Usitegemee chochote kingine zaidi ya kumtumaini huyu Mungu wa mbingu na nchi. Ukifanya hivyo, utashangaa maisha yako yanabadilika sana, na utaanza kushuhudia impact kubwa ikitokea katika kila siku ambayo unamkabidhi Bwana. Mtumaini Mungu tu, mtumaini hata wakati ambapo unaona mambo ni mabaya kabisa. We mtumaini tu, tazame yeye tu, na umwambie kila siku kwamba Bwana nakutumaini wewe. Yo, my goodness, maisha yako yatabadilika. Ataamuru baraka kutoka kaskazini na kusini, mashariki na magharibi. Ataleta neema hata wewe utashangaa. Ataamuru watu wakuhudumie, mataifa yakuhudumie. Ataamuru baraka zitoke sehemu tofauti tofauti ili tu uwe sawa. So long as utachagua kumtumaini yeye. So long as utachagua kumwamini yeye. Amen. Amen. Haya, tuombe. Baba, ninasema asante. Asante kwa neno lako. Asante kwa ahadi hii ya kwamba tukikutumaini wewe tutakuwa salama. Utatuzunguka zaidi, tutakuwa kama milima Sayuni, hatutotikisika. Yesu, ninakushukuru kwa maana neno hili lilikuwa ni makusudi na mahususi kwa ajili yangu na kwa ajili ya yule anayenisikiliza. Na ukweli ni kwamba umenihudumia mimi binafsi Na najua umemhudumia hata yule aliyesikiliza. Asante Baba. Asante kutupa nguvu. Asante kuinua mioyo yetu ya kwamba kumbe upo upande wetu, umetuzunguka. Kumbe umetuzingira na pendo lako na nguvu zako. Na ya kwamba kumbe sisi kukutumaini, it is the best decisions that we have done katika haya maisha. Asante kwa sababu ya kutuahidi ya kwamba tutakuwa imara, hatutotikiswa kwa mfano mlima Sayuni. Na hivyo ndivyo ikawe kwetu katika wiki hii yote. Hivyo ndivyo ikawe kwetu kwenye maisha yetu ya kazini na kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu, kwa jina la Yesu. Oh, ninaenda kinyume na nguvu za giza, mapepo kwa majina yake, na yakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho za umasikini, ninakemea roho za magonjwa na ajali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani umeshindwa. Roho ya kukata tamaa imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, roho ya kukata tamaa imeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru baraka, neema, kibali, uweza, nguvu zikawe sehemu ya maisha yetu tangu sasa, in the mighty name of Jesus Christ. Shetani, huna mamlaka kwa watoto wa Bwana. Huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo kwa yeyote anayeisikiliza sauti hii. Isika ya mananisota rumananisi kibediando sakia rekesia manokatiande. Tangu sasa naamuru baraka na neema zikawe sehemu ya maisha yetu, zikawe sehemu ya maisha yetu. Ndiyo, hawa wamebarikiwa, hawa wameinuliwa. Asiye na kazi anakwenda kupata kazi kwa jina la Yesu. Asiye na amani anaenda kuwa na amani kwa jina la Yesu. Mwenye afya yenye kuzorota inakwenda kuwa imara kwa jina la Yesu. Kinyume na kansa, yesipa ketaniando, kinyume na vimbe, kinyume na maumivu ya mifupa na pingili, kinyume na shida yoyote ya misuli, kinyume na high and low blood pressure, kinyume na kisukari, kwa jina la Yesu Kristo. Ikawe neema, ikawe baraka, yakawe mafanikio kwetu, yakatimie yaliyoandikwa kwenye Biblia ya kwamba tutakuwa kichwa na sio mikia. Kwenye biashara ile huyu akawe kichwa. Wenye biashara za trucking, Bwana ukawabariki. Wenye biashara za saluni, Bwana ukawabariki. Wenye biashara za nguo na chakula, Bwana ukawabariki. Wenye biashara za dawa, wanauza dawa za matibabu, Bwana ukawabariki. Yesapakazigo na nikayezia. Ikawe neema mfalme, wenye ndoto za kwenda nchi za nje zikatimie. Wanaotaka kufanikiwa wakafanikiwe, wanaotamani kujenga wakajenge, kwa sababu ulisema lolote tukiliamini unalitenda, tukilifungua unalifungua. Nafungua baraka kwa jina la Yesu. Pokea mtu wa Mungu, pokea baraka hizi kwa jina la Yesu. Pokea neema hizi kwa jina la Yesu. Pokea neema hizi. Hebu nyoosha mikono yako kana kwamba unapokea kitu. Pokea neema hizi kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu, pokea hizi baraka. Ni za bure bure tu nakupatia siku hii ya leo. Hizi zikabadilishe hatima ya maisha yako, zikabadilishe hatima ya maisha yako, na zisiishie kwako, ziende hata kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea fedha, pokea fedha, si tu za Tanzania au za Kenya tu, hata za kigeni. Pokea dola wewe, pokea randi, ukafanye biashara na watu wa ndani na nje ya nchi, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea neema, pokea kibali, pokea mafanikio, pokea majibu mazuri ya shule, pokea afya njema, pokea kibali. Bwana, pokea, mtu wa Mungu, pokea. Hizi ni baraka na kupatia. Ukiamini zinakuwa sehemu ya maisha yako tangu sasa. Hautokuwa mtu wa kawaida tena. Hautoitwa jina hilo tena. Waliokudharau wataingia aibu, kwa sababu Bwana anakwenda kutenda jambo jipya. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umebarikiwa. Asante Bwana kwa sababu umetusikia. Na asante kwa sababu unakwenda kutenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba machache haya nikiamini. Amen and amen and amen. Shalom. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na